Kocha wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ametumia akili kubwa sana. Hakika anastahili pongezi. Mwandishi ni John Joseph na imesomwa kwako na mimi Timothy Mali na imeletwa kwenu na Global TV. Mwanzoni mwa msimu huu hakuna mashabiki ambao walikuwa wakiumia kwa uchungu wa timu yao kama wale mashabiki wa Manchester United. United ilichelewa kuanza msimu huu kwa kuwa ilichelewa kumaliza pia. Hivyo muda wao wa mapumziko ulikuwa ni mfupi, na hata walipoanza msimu walionekana ni kama timu ambayo haijajipanga. Walikuwa wakicheza vibaya na muunganiko wao wa kucheza kitimu ulikuwa upo katika kiwango cha chini. Mfano, katika Premier League walianza kwa kipigo cha mabao 3-1 dhidi ya Crystal Palace. Baadaye wakapata ushindi lakini kwa taabu sana dhidi ya Brighton, wakashinda 3-1. Kisha wakaja kupata kipigo kikali sana cha mwaka kwao dhidi ya Tottenham Hotspur, wakapigwa 6-1. Baada ya kipigo hicho sasa ni kama walikuwa ndio wameamshwa au wamekumbushwa kuwa ligi ndo imeanza. Kidogo wakaamka usingizini, wakashinda 4-1 dhidi ya Newcastle United. Mchezo uliofuata wakapata sare bila ya kufungana dhidi ya Chelsea. Baadaye wakamfunga Arsenal 1-0. Tangu hapo hawajafungwa tena katika Premier katika mechi 10 zilizofuata, wakishinda michezo 8 na kupata sare 2. Katika ligi ya mabingwa Ulaya wakaanza vizuri, lakini baadaye wakavuruga na wakatolewa, ambapo wamepelekwa Europa League. Ukifuatilia kwa muda wote huo, walikuwa wakipigwa mawe kweli kweli. Wale wapinzani walikuwa wakiwashambulia na kuwacheka. Ni kweli Manchester United haikuwa na consistency, yaani maendeleo ya kufanya kitu kizuri. Leo wanacheza vizuri, kesho yake hovyo mpaka unashangaa kama ni wale wale waliocheza vizuri mwanzo. Presha ikaanza kuwa kubwa na baadhi ya mashabiki wakitaka Ole Gunnar Solskjaer afukuzwe kwa kuwa alionekana mbinu zake zimefika kikomo. Upande wa wachambuzi wa soka nao walikuwa wakirusha makombora ya hatari. Waliwaponda na kukosoa kila kitu kilichokuwa kikifanywa na United. Wachambuzi hao waliwakosoa wachezaji, mbinu za kocha, usajili, uongozi wa United na mengine mengi. Yaani kwa ufupi ni kama dunia ilikuwa imewaangukia United. Wote hawakuwa wakipumua vizuri. Lakini kwa uvumilivu mkubwa, taratibu wachezaji wakaanza kuelewana na kuanza kucheza kitimu, huku wakipunguza makosa mengi binafsi ambayo yalikuwa yakiiponza timu. Ghafla Manchester United ikaibuka kwenye mbio za ubingwa wa Premier. Ukiutazama msimamo wa Premier, unawaona wapo pointi sawa na Liverpool, tena Manchester United wakiwa nyuma kwa mchezo mmoja. Zile kelele za wachambuzi zikakoma na Manchester United iliyoonekana kama imeanza kupotea, basi ikaonekana ipo serious na mbio za ubingwa. Na kama utakuwa ulikuwa unawafuatilia wale wachambuzi waliowahi kucheza Manchester United, hawakuwa wakimshambulia sana kocha. Badala yake lawama zao walizielekeza kwa uongozi na wachezaji. Inaweza kukushangaza kidogo, Roy Keane, Rio Ferdinand na Gary Neville waliokuwa wakiwashambulia sana hasa makocha waliopita. Kwa nini hawakufanya hivyo kwa Ole Gunnar Solskjaer? Jibu ni kuwa hili halikutokea kwa bahati mbaya. Alichokifanya Ole Gunnar au ambacho amekuwa kikifanya ni kama vile ule msemo wa mchawi mpe mwanao akulelee, wakiamini kuwa hawezi kumfanya kitu kibaya kwa kuwa atakuwa mikononi mwake. Basi Ole Gunnar amekuwa mjanja wa kucheza na akili za wachambuzi wengi ambao ni rafiki zake na alicheza nao pamoja. Kwanza amekuwa na kawaida ya kuwakaribisha mara chache katika mazoezi ya Manchester United kwa siri, akiwataka watoe neno la kuwahamasisha wachezaji hao na kuwashauri kuhusu timu. Kwa mfano, hivi karibuni pia alimwalika Roy Keane na Ryan Giggs kambini na kuwapa nafasi ya kuzungumza na vijana ambao kila siku walikuwa wakiwaponda katika runinga. Hivyo kwa kawaida, binadamu tumeumbwa na uso wa aibu. Kwanza, ushirikishwaji wao katika mazoezi. Hilo lina maana mbili kubwa, kuwa kama timu itafeli na ushauri wao ulizingatiwa, ina maana kuwa hata wao watakuwa wamefeli pia. Pili ni kuwa wanawapa nafasi ya kueleza hisia zao binafsi na sio kwenda kwenye runinga kuwakosoa. Hali hiyo inamaanisha kuwa hawa wanapokuwa mbele ya kamera hawawezi kuwa harsh kama wanavyofanya kwa makocha wengine. Ole Gunnar Solskjaer anafanya hivyo ikiwa ni mbinu ya kupunguza pressure.
Akiamini kuwa presha ya wachambuzi kama hao inapokuwa kubwa inaweza kuhamasisha hata mashabiki kufanya maamuzi yanayoweza kuwatoa wachezaji wake katika mstari. Ole Gunnar anafanya kazi akisaidiwa na Mike Phelan, mkongwe aliyekuwa enzi za mafanikio makubwa wakati wa utawala wa Alex Ferguson. Pia kuna Michael Carrick ambaye ni kiungo wa zamani wa Manchester United aliyekuwa nguzo muhimu. Wawili hao ni msaada mkubwa sana kwa maana ya historia, kuijua klabu, kujua njia sahihi, fitina na mambo mengine mengi. Ole Gunnar pia hakuishia hapo, akaamua amuongeze Darren Fletcher, kiungo wa zamani wa Manchester United, ikiwa na maana kwamba ana vinasaba vyote vya club. Kwa msimu huo anachokifanya nje ya majukumu ya kuinoa timu ni kutengeneza jeshi la nje ya uwanja kwa kuungwa mkono na mashabiki na wachambuzi. Pia walenguli wote wenye sauti wawe nyuma yake, ili vita yake iwe dhidi ya wapinzani tu na siyo ya wao kwa wao kama ilivyokuwa siku za nyuma. Mwandishi ni John Joseph na imesomwa kwenu na mimi Timothy Mali na imeletwa kwenu na Global TV.
He! Hii ni bei yake au macho yangu?
Ni bei yake wala si macho yako.
Wow, that's a low price. Oh my God. Hata cartridge ni low price tu.
Ni bei zetu za kila siku.
No, can't wait. Naomba cartridge, naomba rim na counter book za 5 star.
Toner, card readers, desktop and laptop, printers and projectors, Masmi, printways and stationaries.